Sisi kama jamii ya Wakipsigis. Hii jamii imepitia shida mingi, tumepitia shida mingi. Saa zingine huwa hatuchagui hata viongozi. Kuna nomination ambayo inafanywa na watu wengine, tunastukia viongozi ambaye wanatuongoza ni wale watu ambaye ni sycophants ya watu wengine. Kila mwa hiyo ni shida ambayo tuko naye kama Wakipsigis. Juzi kuna hii huyu badala aseme kura itakuja mupige, ameanza kusema four term. Hata haoni aibu. Kuna watu wengine wamesimama hapo na ni watu wa UDA, anakuja kusema four term kwa gavana, kwa Senator Cheruiyot. Shida ambayo tunapitia huko, heri tujitoe kabisa na hii vitu zingine ambayo kuna na watu wengine ambayo tunaona ni marafiki. Kitu kingine, Mheshimiwa, wakati wa kampeni ulikuja Kipsigis Land, kulikuwa na ile shida ya mashamba ya chai. Kuna vile wazee, vile vijana wetu walikuwa wanasema muondoe machine, tuchune chai. Lakini unajua vile ilikuwa. Baada ya Ruto kuchukua kiti, badala ya kuonya hata watu waambie labda ilikuwa siasa, akatuma watu waende waue vijana wetu. Mheshimiwa, maovu ambaye serikali ya Ruto amefanya Kipsigis Land ni hali ya juu. Ametufanyia vitu ambaye hata shetani anaogopa kufanya. Ukihesabu makaburi ya Wakipsigis wenye wako chini ya kaburi saa hii, wenye anakula na udongo, ni wengi kuliko maendeleo ambayo anatuletea. Na wengine anatuambia ati tuseme ni mtu wetu. Mtu wetu na anatuua. Anasema anataka tuimbie kama anaendelea kutuua. William Ruto ni adui ya jamii ya Wakipsigis. Kiongozi wetu, tumekuja mbele yako na tunakuhesabu kama kiongozi. Wewe, Mungu mwenye alikuumba ni yule yule alituumba. Labda zamani tulikuwa naambiwa ati mtu ambaye si Mkalenjin ni adui. Lakini wacha hiyo ipite. Saa hii tumepokea Mungu ambaye alituumba sisi wote, na alikuwa na sababu. Akaweka Mkikuyu Kenya, akaweka Mjaluo, Mluhya, na sisi wote ni viumbe vyake. Ni vyema tujiite sisi wote ni mandugu na madada. Simama na sisi. Unajua mashamba, kuna shamba ya Samburet, kuna maneno yenye iko hapo. Kuna si viongozi wengine akaambia sijui atapea 1 billion. Na hiyo 1 billion Bomet na Kericho atagawa. Na hiyo ikatangazwa hivyo na ikaingia nyasi. Kidogo tena akasema hii brown ati Wakipsigis wanunue 15%. Kuna watu ambao waliwekesha pesa kwa hiyo 15% na hakuna kitu. Uza vitu vyao na watu wameweka pesa kwa hiyo brown hiyo. Mheshimiwa, saa zingine wengine anasema hii mtu ni yetu, eti serikali ni yetu. Kazi ya polisi, sijui, watu wanauza mashamba. Wakipsigis waliuza mashamba. Ati ukitaka kuwa polisi, mtoto wako akuwe polisi, uza shamba. Ukitaka, hata kuna ofisi zingine nasikia kuna maneno mengine inaendelea huko Kericho ya Sinendet huko. Hata ukitaka kazi lazima upeane sijui vitu zingine hapo. Vitu ya mashetani kabisa. Mheshimiwa, nawe kabisa. Hata mimi sikuunga Ruto mimi. Si mnanijua? Nilikuwa hata kwa Raila. Sikutaka huyu mtu kabisa tangu zamani. Kuna vile niliona nikaona hii si kiongozi mzuri. Wakati alikuwa anatembea hapa, alikuwa anatembea Kalenjin Land hapa. Sasa kama Mesia, wakati alikuwa anatembea Bethlehem, nilikuwa naona tu ni kama, sijui nasema namna gani. Mtu anaua akilia kabisa.
Mtu ananyang'anya mtu shamba kabisa na yeye si maskini. Ako na pesa na ananyang'anya mtu mwenye hana chochote. Akakuja akapea ahadi watu wetu wa Mau. Hakuna kitu ambayo ilifanyika huku pale. Kiongozi wetu, simama na sisi. Hao watu wenye amesema atasimama kwa labda MCAs, MPs, hawa utasimama naye, utakuwa unaita hawa, unaongea na hawa. Tutashikilia hawa huko mashinani. Tuone. Kwa sababu chama cha UDA hakuna haki. Tayari ametangaza, sijui huyu gavana Cheruiyot ati ni four term. Na mwenye anasema ni huyu, inasemekana ni Safran. Safran. Bure kabisa. Sasa tuko na hapo.
Asante sana, Lawi. Your Excellency. Mtu wa Kipkelion, ngoro chitab Kipkelion? Labatun chitab Kipkelion ichou. Anapokuja, Your Excellency, ukiona mwanaume kama Lawi anasikia uchungu, kuna ukweli wa Kipsigis tumepitia mengi na tutaendelea kukueleza.
Our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, aspirants and my fellow Kenyans, good evening. Good evening once more. Yes, I'm saying so because I'm not sure of time, because I don't have that gadget as at now. So, mtaniwia radhi hapo. Ya kwanza kabisa ni kushukuru His Excellency kwa kutukaribisha katika eneo hili la Wamunyoro. Sikuwa nadhani kwamba itafika siku nikanyage sehemu kama hii. Nashukuru kwa hilo. Si tumpigie makofi. Ametukaribisha, hajatukaribisha? Tunasema asante kwa hilo. Mimi natoka Kamasian, mahali ambapo Majority Leader wa Kericho County, Honorable Safaricom, anafanya kazi kama MCA wetu huko. Huyu Safaricom tunamfahamu kwa kuwa huyu His Excellency aliweza kuhakikisha kwamba kiongozi ambaye anachaguliwa ni yeye, na tunaona mambo ambavyo anaifanya huko ni mambo ambavyo tunavitaka. Tunashukuru His Excellency kwa hiyo. Jambo la pili ni kuhusu, kulikuwa na migogoro kule Kericho County kati ya governor na deputy governor. Kiongozi wetu tena aliweza kuingilia na akaweza kutatua mgogoro huo. Tunashukuru kwa hilo, His Excellency. Si tumpigie makofi. Alitusaidia, hakutusaidia? Alitusaidia. Sasa hivi tungekuwa na shida katika Kericho County, lakini kwa juhudi zake alitusaidia. Jambo la tatu, His Excellency, umetusaidia tena kutupanua akili.